Rema! We Rema! Unanichekea, nataka kuchekewa, njoo hapa.
Kwani dada nini?
Angalia ishuka, angalia ishuka. Umeiona hiyo shuka? Chafu kama nini hiyo shuka?
Dada niliifua jana.
Fua jana, ungekuwa umeifua isingekuwa chafu hivyo. Ili kila siku mimi niwe naongea jambo moja tu, kufua, kutakatisha nguo. Usafi wenyewe ufanye vizuri ndani, yani zagu zagu tu ndani. Kwa nini lakini? Sinakupa hela yako au sikupi hela yako wewe? Sasa kwa nini usinifanyie na mimi kazi zangu vizuri? Sasa umenisikia? Umenisikia vizuri Rema? Naingia ndani. Nikitoka shuka yangu ing'ae. Tena ing'ae vizuri, umenielewa?
Haya dada.
Sio haya ufanye na vitendo.
Haya dada, nimekuelewa.
Haya.
Vipi tena shoga yangu? Maana kila siku na kelele na mfanyakazi.
Yaani huyu ananiumiza kichwa, yaani kila kukicha napiga kelele kuhusu usafi, kuhusu kusafisha nguo, yaani nimechoka mimi. Lakini karibu tuachane na hayo. Ananiumiza sana kichwa. Twende tu karibu ndani. Naona leo umenikumbuka mwenzangu.
Mwenzangu nimekukumbuka shoga yangu.
Mwai, karibu. Karibu mwai.
Asante ndugu yangu.
Naona leo umenikumbuka.
Nimekukumbuka kweli, yani nikasema yani leo wewe nikamtembelee bi dada. Wewe acha.
Karibu huko.
Aya, asante za hapa.
Alhamdulillah, sijui za kutokako.
Familia yangu ijambo, sijui wewe.
Mimi alhamdulillah sijambo. Niambie ubuyu gani umeniletea leo?
Sina ubuyu wowote ndugu yangu, zaidi tu nimekuja kutembelea.
Nashukuru. Karibu.
Asante, nini shida na dada ya kazi?
Yaani ndugu yangu, yaani yeye acha. Kila kukicha kelele. Ndani hapasafishwi. Nguo ndo kabisa, iwe nyeupe, iwe nyeusi, yani ndo kabisa. Yani nachanganyikiwa na sabuni kila kukicha na mnamnunulia sabuni. Na sijui sasa tatizo ni nini.
Hujajua tatizo la suluhisho la, hujajua suluhisho la tatizo lako?
Sijajua kwa sababu kila mimi sabuni nampa, labda maji, lakini maji na nasema labda maji ya chumvi labda anachafua nguo, na chukulia maji ya nini ya bomba, ya maji ya bomba si mazuri. Lakini nashangaa mwenzangu bado nguo hazitakati kabisa, yani hazitakati.
Basi mimi nitakuletea dawa. Hilo litakuwa mwisho wa tatizo lako.
Kweli? Unasema kweli?
Ni kweli kabisa, niamini shoga yangu.
Unajua siamini mpaka nione hiyo dawa yenyewe dawa gani.
Yaani wewe tulia, yaani subiri nitakachokuletea. Haya ndugu yangu.
Haya, karibu tena. Ngoja nikuletee juisi. Juisi umesikia?
Sawa.
Aha. Karibu juisi.
Haya, asante ndugu yangu.
Nipe ubuyu.
Na ubuyu basi shoga yangu.
Yaani nina hamu na ubuyu.
Yaani tu nimezunguka zunguka huko mjini nikasema ngoja nikamwone shoga yangu. Sina ubuyu wowote hapa kaka. Basi ngoja ndugu yangu mimi nakuaga. Hapa inabidi niende kwenye mizunguko yangu kidogo. Alafu kesho maana inabidi nikakununulia hiyo issue nikuletea asubuhi.
Sasa mbona
Na mizunguko mingi ndugu yangu.
tena.
Haya ndugu yangu. Shoga oje. Bibie.
Karibu.
Asante ndugu yangu.
Karibu kae. Naona mambo mazuri, ngoja nichukue kiti. Nakuja sasa hivi.
Haya.
Haya.
Mteza.
Za huko utokako.
Nzuri shoga yangu, sijui wewe.
Umedamshi. Huu mguu wa kwangu kweli huu?
Hawa kwangu nimekuahidi toka jana, kwa hiyo siwezi nikakuangusha ndugu yangu.
Nilisahau ndugu yangu kama umeniahidi. Haya, niambie.
Ndio hivyo nimekuletea sabuni hapa EMINA All Purpose. Ni sabuni ambayo ya kufulia ule ugomvi wako wote ule na mfanyakazi wako, basi hapa ndio suluhisho.
Kweli?
Kweli kabisa. Ni sabuni ambayo unafulia nguo zako zinang'aa na tatizo na ugomvi wa kila siku vinaisha.
Mimi siamini mpaka niitumie.
Basi inabidi ujaribu uone, lakini naahidi kwamba ni 100% kabisa. Ni sabuni ambayo ni nzuri, haichubui mikono, inakuweka mikono yako salama na nguo zako zinabaki salama, yani zinabaki ikiwa kwenye rangi yake nzuri na haipaushi nguo wala kitu chochote kile.
Kweli.
Ni kweli. Na pia nimekuletea zawadi. Emina All Purpose ni ambayo sabuni haikatai maji aina yoyote, ya chumvi, ya bomba, ya mvua, yoyote yale yanafulia na nguo zako unatakatisha. Pia vile vile unaweza ukaipata katika yani maduka yote hapa Tanzania, kwenye masupermarket, maduka ya rejareja na ya jumla. Na kingine kwamba yanapatikana ni katika ujazo wa nusu lita, lita 1.5, lita 1 na lita 5.
Kweli?
Na kwa taifa yako shoga yangu, wanawake wote wajanja wa mjini wanatumia Emina All Purpose. Ulibaki wewe tu shoga yangu.
Kwa hiyo mimi ndo nibaki nyuma.
Wewe ndio umebaki nyuma, lakini sikutaka nikuachie nyuma, lazima naye tuungane. Kwa hiyo nimekuletea EMINA All Purpose, leo tatizo, yani tatizo lote liondokane.
Kwa hiyo hapa nimefika.
Hapa umefika na utakuja utaniambia.
Tatizo lote yani, matatizo yangu yote yameisha.
Yote yamekwisha. Na kama una mpango wa kubadilisha msichana, usibadilishe shoga yangu. Badilisha sabuni. Tumia tu EMINA All Purpose.
Haya, sasa.
Kitabu nakupa. Emina ni mabingwa wa usafi majumbani, mashuleni, maofisini na sehemu zingine tofauti. Umeona? Kwa hiyo nakupa wewe ndugu yangu. Na pia sikuachi bure, nakupa na hii pia. Hey, Emina, usafi ni afya. Mambo si haya jamani.
Raha kama hizi jamani. Hey!
Ugomvi kila siku jamani.
Sasa yameisha ndugu yangu.
Haya dada, hiyo dada.
Usahau.
Si uliniambia unabadilisha msichana, kwa hiyo sasa inakuwaje?
Yaani kwa hapa sibadilishi msichana.
Ehe.
Yaani hapa nabadilisha sabuni, sio msichana.
Dada, yani kwa nimesha, yani kwa sina amani dada, nilivyosikia hivyo.
Hey. Yaani kuanzia sasa hivi kuwa na amani, kuwa na furaha, yaani siku zote.
Ehe. Dada. Ya nakwambia nimefurahi dada.
Hey! Majirani huku.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia EMINA All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua EMINA All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.